His way into the box, gets past the defence and cut this back, and it's El Capo.
Tumerejea tena na hivi sasa ni wakati wako ule wa wewe kukwea pipa na kuelekea nchini Hispania, na kama ilivyokuwa kawaida leo niko na Wasi Mwabulambo pamoja na Jeff Lea. Nikukumbushe tu kwamba wiki iliyopita pia tulitaja maswali yetu 8 kama ilivyokuwa kawaida, na washindi wa 4 walipatikana kwa wiki iliyopita, tofauti na wiki ya kwanza ambako tulipata washindi watatu. Kwa hiyo hivi leo tuna washindi wengine wa 4 ambao wanaungana na hawa na wale watatu wa wiki ya awali kwenda moja kwa moja kwenye ile draw kubwa ya kuelekea nchini Hispania. Namtaja Yosima Lumonde ambaye ndio mshindi wa kwanza kwa wiki iliyopita, Bahapa Mtanga naye ni mshindi wa pili kwa wiki iliyopita, Salum Masud mshindi wa tatu kwa wiki iliyopita, pamoja na Luso Patson Mwelange ni mshindi wa nne akifikisha idadi ya watu 7 ambao mpaka hivi sasa tunao kwenye draw za wiki mbili ambazo tayari tumeuliza maswali na wao wakaleta majibu. Wasi Mwabulambo tayari ameshafika hapa.
Naam.
Inakuwaje?
Ah, shwari. Mambo yanaenda.
Uko vizuri?
Naona unalikimbiza. Taka zinapigwa tu pa pa.
Hatari sana.
Pa pa na Jeff kule pa pa.
Wasi taratibu utaanguka
kiti. Unajua viti hivi. Wewe kwa Azam lazima ufly. Tunafanya kazi kwenye furniture kama Ngoja kwanza, ngoja ngoja.
Wasi kipindi kiko huku.
Kwa pipa hapo tayari mwenzako. Ndio kitu kilichokuwa mtu amekalia wakati anaenda Spain.
Wewe hapa hapa vigezo na masharti kuzingatiwa. Wewe ni wa hapa
kwenda lakini.
Sasa natoa tu mfano jamani. Hapa hapa bendi ndio mie. Niambie lakini.
Tumerudi tena leo kama kawaida na tunategemea kutoka kwako kupata kujua basi mchakato mzima ulikwendaje kwanza.
Mchakato mzima ulienda vizuri. Watu walishiriki na washindi wanne walipatikana kama ulivyoweza kufanyaje? Kuwataja. Sawa, lakini namba za ushindi wiki iliyopita kama utaratibu wetu ulivyo kwamba katika A unatakiwa uweke namba moja, katika B uweke namba mbili, katika C namba tatu.
Lakini uzuri wiki iliyopita tuliwekea namba kabisa.
Ehe, tukaja huko au sio? Na wiki hii nao tunaendelea na utaratibu huo huo. Lakini namba ambazo zilikuwa za ushindi kwa wiki iliyopita ni kama ifuatavyo. Kwa kuna namba 2 ikifuatiwa na namba 2 ikifuatiwa na namba 1 ikifuatiwa na namba 3 ikifuatiwa na namba 3 nyingine na 4 na 4 na 4. Kwa namba za ushindi zilikuwa ni 2 2 1 3 3 4 4 4 kama ilivyo hapo sasa hivi katika runinga yako. Kama uliweza kujibu kwa mfumo huo, yani kwanza ukaandika meseji yako vizuri kwa namba hizo kwa mtiririko huo, kisha ukatuma kwenda kwenye namba nyota 150 nyota 50 nyota 6 alama ya reli, Hiyo ndio namba ya bahati, namba ya ushindi.
namba ya bahati hiyo.
Unakwea pipa unaenda Spain. Lakini kuna hatua nyingine bado.
Passport unayo. Ili uweze kwenda Hispania pia kuna vigezo ambavyo unapaswa kuzingatia. Kimojawapo ni lazima uwe na passport. Lakini kwako wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia ndani ya Tiki Taka hivi sasa, promotion ya Kwea Pipa kuelekea Hispania, mimi nina maswali yangu matatu hapa studio hivi leo, na kama ambavyo unaona kwenye meza yangu hapo itakuwa vikiondoka na hizo zawadi, kofia mbili pamoja na kikombe kimoja. Maswali yangu rahisi sana. Ukiangalia kwenye maandishi ambayo yanapita chini hapo kwenye luninga yako, kuna namba yangu mwenyewe ya bahati ya simu ambayo hiyo namba utakuwa unaipiga moja kwa moja kwa wakati huu. Uniambie unafuatilia Tiki Taka ukitoka wapi, nitakuuliza swali langu na ukiweza kulijibu basi moja kwa moja utapata kimojawapo kati ya hivi hapa na utapata bahati ya kuja kukichukua mwenyewe hapa studio, tukikuonyesha pia mazingira ya hapa ndani namna ambavyo yapo. Watangazaji unatamani kukutana na Wasi, unatamani kukutana na Jeff, Charles, Hilary, Baron, Muhuza na watu wengine wengi wengi ambao wanapatikana ndani ya nyumba hii. Kwa hiyo kazi ni kwako hivi sasa, laini zangu mimi ziko wazi muda wowote, nipigie kuanzia sasa tuweze kuzungumza.
Naam, Hashim, kuna moja ambalo pia nilitaka nilikumbushe. Umelikumbusha zuri kwamba lazima uwe na pasipoti. Kitu ni kigezo kimojawapo. Lakini vile vile mtu aweze kuelewa kwamba licha kuwa tu na pasipoti, pia unatakiwa uwe ni mteja endelevu ambaye umelipa kwa miezi mitatu mfululizo bila kukatakata, kwamba mwezi umelipa ule umeruka, umelipa ule, yaani unalipa miezi mitatu mfululizo. Kwa hiyo katika harakati ile ya kutuma ujumbe wako kuna pahala utaulizwa namba ya nani? Kingamus.
Namba ya Chingamus.
Chingamus. Sasa ushapeleka ile namba kule inacheki kwamba je, huyu mteja wa kweli yupo kila siku au vipi, ndio unakuwa umeingia katika
draw. Ukatuma jirani, ndugu yako.
Umeona? Na vile vile haya majibu, haya maswali tunavyouliza leo, unatakiwa yale majibu yako uyaandike kwanza, alafu yatume yote kwa pamoja hadi kesho saa 6 mchana ndio inafungwa.
Shughuli ndio inakuwa
imeisha. Tunataka washindi wengine wanne wiki hii.
Wiki hii mnataka wengine
wanne wengine.
Kwa hakika mmekuwa mmepania zaidi.
Ndio.
Natamani kusikia kama tunaweza tukaungana moja kwa moja na washindi tuwape taarifa kwamba wao ni washindi wa wiki hii.
Itakuwa vyema.
Natamani sana. Sijui kama muandaji wangu atakuwa yuko tayari. Kama tuko tayari tuzungumze nao moja kwa moja.
Tutakuwa tukifuatilia, lakini kwa wakati huo wasi, hebu tuendelee na utaratibu wa wiki hii sasa.
Utaratibu wa wiki hii ni kama wiki iliyopita. Utaratibu wa wiki hii ni kama wiki iliyopita mpaka zile round 7 ziishe, ambapo baada ya hapo tutachukua watu walioshindwa waje hapa studio, alafu kisha wafanyeje, waweze kuulizwa maswali, tubaki nao wawili. Kwa hiyo utaratibu wa wiki hii ni ule ule, tutauliza swali, tukishauliza swali tutakupa majibu manne, utachagua moja, kisha utachukua ile namba utaiandika chini pap kwenye swali la kwanza, la pili, la tatu na la nne, vivyo hivyo mpaka ukamilishe maswali yote mangapi?
Maswali 8.
8. Alafu kisha ukatuma kwenye namba yetu nyota 150 nyota 50 nyota 6 alama ya reli.
Namba ya bahati hiyo. Twende kwenye swali la kwanza wasi.
Naam.
Wakiwa tayari kuwajulisha tutawafahamisha, lakini kwa hivi sasa mambo hayajakaa mubashara, hayajakaa sawa sawia. Lakini hivi sasa hebu tuende moja kwa moja sasa kwenye swali la kwanza tukaangalie kunani katika siku hii hapa ya leo.
Naam. Mambo yetu yale ya maswali sasa yaje pale. Maana usije kusema maswali nimetungamia.
Nani katunga?
Ha?
Nani katunga?
Haya maswali toka mbali. Toka mbali sana.
Au wameleta wenyewe.
Mambo.
Swali la kwanza ni timu zipi zimepanda daraja kwenye La Liga msimu huu?
swali la kwanza hilo
Timu zipi ambazo zimepanda daraja katika La Liga msimu huu?
Mbona maswali yenu rahisi wasi?
Rahisi sasa, si majibu kwanza unapewa manne alafu unakuwa unaangalia katika yale manne majibu ni lipi ndio jibu lenyewe sahihi. Hilo ni swali tu. Usianze kujibu kama
zimepanda daraja kwenye La Liga
msimu huu. Sio msimu uliopita. Msimu huu hapa. Umeona maneno?
Ana anado.
Ana anado sasa ndio tunasubiria pale. Mtibwa.
Moja, Barcelona.
Aha, Barcelona, Osasuna, Leganes au ni nani wale Real Madrid. Ipi
katika timu hizi nne?
Ipi iliyopanda?
Ipo katika zile
zilizopanda daraja. Uko sahihi kabisa. Chagua moja. Kama jibu ni moja andika moja.
Na mimi nishaliona.
Kama ni mbili andika mbili. Lakini sasa wewe vigezo vya masharti kuzingatiwa, maana ungepata 100 kwa 100. Swali letu la pili.
Swali la pili kwa wasi.
Wiki hii. Umeona bwana? Swali letu la pili ni lile lile. Wewe andika tu namba yake. Kama lile la kwanza ushapata jibu andika namba chini kwanza, tulia. Swali la pili linakuja taratibu, maana ndio linatengenezwa natoka saizi Spain, limepanda ndege, limelipiwa visa. Hilo linateremka taratibu taratibu mpaka hapa studio.
Swali la pili wasi tayari limetua airport.
Uwanja unaotumiwa na timu ya Atletico Madrid unaitwaje?
Naombeni kwenda Hispania wasi.
Shamba la bibi.
Tumetaja hapa wakati
Naombeni kwenda Hispania wasi.
Uwanja unaotumiwa na timu ya Atletico Madrid unaitwaje?
Twende kwenye majibu.
Unataka majibu sasa? Basi majibu ni haya kama yafuatayo. Je, ni Vicente Calderon? Je, ni San Mames, Santiago Bernabeu
au La Rosaleda?
Chagua moja. Tena kama vipi na kutandazia tena majibu chini kwa mstatili ili uweze kuelewa vizuri.
Na uzuri kama wanafuatilia vizuri tikitaka.
Mambo yapo wazi.
Tunavyofanya ni lazima viwanja vitajwe. Naomba kwenda Hispania.
Umeona unataka kwenda Hispania? Jibu swali hilo kwanza.
Vigezo na masharti kuzingatiwa baba.
Na nimekutandazia pale. Uwanja gani unaotumiwa na timu ya Atletico Madrid unaitwaje ule uwanja?
Vicente Calderon moja, mbili San Mames, tatu Santiago Bernabeu, nne La Rosaleda.
au Hiyo ya mwisho kwenye swali la tatu kwa sababu inatakiwa umekula maini.
Na kama hujawahi hata kwenye sasa tukaangalia swali la tatu.
Swali la tatu. Unahesabu Limepanda ndege hilo.
limepanda ndege hilo.
Limeshalipiwa visa, liko airport pale.
Lenyewe lina passport yake.
Kwamba jibu unatakiwa uweke moja, kama ni moja,
Moja, mbili kama ni mbili, tatu kama ni tatu.
Na
lakini usijibu moja moja.
Swali la tatu wazi tayari limefika.
Kocha wa FC Barcelona ni raia wa nchi gani? Na mlikuwa mnamuongelea hapa, mmemuongelea sana, mmemuongelea sana. Oh, anataka kuondoka, anataka kurudi kwa Ludewa. Mmeongea sana hapa. Yaani mmeongea sana. Je, ni Argentina? Je, ni Brazil? Je, ni Mcroatia au ni Mhispania?
Yule atokee Njombe kweli.
Najua hata mtaa wao, mtaa alikozaliwa.
Spipe kwa mpambilio pinyumbi bombi.
Jeff ameshafika Hispania. Kwa hiyo anajua mtaa.
Kwa kama jibu ni moja unaandika moja. Kama jibu ni mbili unaandika mbili. Kama jibu ni Croatia unaandika tatu, kama ni Hispania unaandika jibu lako ni namba 4. Katika ule mtiririko wako. Kwa mpaka sasa hivi utakuwa umeshajibu maswali mangapi?
Matatu.
Matatu. Swali la nne nalo linakuja.
Wakati huo niwakumbushe kwamba swali hilo usilijibu moja moja kama lilivyo. Swali hilo linapaswa kujibiwa kwenye uwanja mmoja. Kama jibu ni moja umeandika moja tayari. Kama ni jibu ni mbili umeshaandika mbili yako. Kama ni jibu ni tatu umeandika tatu mpaka kwenye swali la tatu lafika. Basi twende kwenye swali la nne.
Swali la nne. Sasa tunaenda vizuri, yani kama kwa shuleni wote wamepata A. Mshambuliaji Raul Gonzalez alikuwa timu gani kabla ya kuhamia Real Madrid?
Blanco huyo.
Kazi kwenu. Jibu.
Ajui huyu.
Hawezi kujibu. Wewe unamjua Jeff, unamsikia.
Ajui. Mimi peke yangu. Je, ni Barcelona, Atletico Bilbao, Atletico Madrid au Sevilla?
Moja, mbili, tatu. Kama jibu lako ni Barcelona, andika moja pale kwenye yale maswali matatu ambako umeishia.
Unaandika moja.
Kama jibu lako ni Athletic Bilbao, andika mbili. Kama jibu lako ni Atletico de Madrid, andika tatu.
Unaandika pale.
Na kama jibu lako ni Sevilla, andika nne.
Unajua, Yule alikuwa anaitwa Raul Gonzalez Blanco.
Blanco.
Alafu Madrid jina lao la utani linaitwa Los
Los Blancos.
Hatari hapo.
Los Blancos maana yake ni weupe pe.
Ah, sio kwamba milango mikubwa.
Ni mweupe. Raul Gonzalez mweupe.
Na ndio maana kuna kipindi ile walikuwa hawaiti Real Madrid, walikuwa wanaita Raul Madrid.
Kwa Raul Madrid kwa sababu naye ni Blanco.
Yeye ndo alikuwa Mr. Real Madrid.
Wasi, swali la tano.
Swali la tano lipo.
Unaweza unawachelewesha watu kwenda Hispania tu hivi yani.
Mimi sicheleweshi. Mambo yataka taratibu. Wewe andika tu majibu yako taratibu taratibu, alafu uje tuambiane. Je, swali la tano hilo unajua jibu lake? Na swali lenyewe ndio hilo. Mshambuliaji Samuel Eto'o, babu aliwahi kuchezea timu gani nyingine za La Liga?
Moja, mbili, tatu.
Wewe una uhakika ni timu tatu?
Kwa ninazozijua mimi, si kila mtu na upeo wake.
Lako.
Haya twende kwenye jibu. Pengine nitakuwa nimefikiria vizuri.
Oh, na tatu haipo hata kwenye jibu lako tatu haipo.
Twende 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 kwenye jibu moja kwa moja.
Je, ni nini?
Mallorca na Real Sevilla na Athletic Bilbao, Alaves na Real Zaragoza au Deportivo na Malaga.
Real Madrid,
Kama jibu lako ni Mallorca na Real Madrid, andika moja.
Na Malaga. Unaandika moja.
Kama jibu lako ni Sevilla na Athletic Bilbao, andika mbili.
Mbili,
Kama jibu lako ni Alaves na Zaragoza, andika tatu.
Umefaulu mtihani, yani umefaulu.
Kama jibu lako ni nne na Deportivo Deportivo na Malaga, andika nne.
Umefaulu. Umefaulu. Andika nne.
Kwa nini usiende Hispania wewe?
Alafu unatuma, yani sasa kisha kamilisha yale majibu nane, unatuma kwenye nyota.
Kwani tumemaliza wasi?
Sasa namkumbushia namba. Basi tusubiri uchukue tumalize kwa.
Wewe vipi bwana wasi?
Spain bwana, Spain bwana.
Namba ile pale.
Namba ile pale inaonekana.
50, nyota 50, nyota
Nyota
Sita alama ya reli.
sita reli.
Namba mgodi hiyo.
Hiyo.
Namba mgodi hiyo.
Naam, twende swali lingine, twende swali lingine, twende la sita.
La sita. Twende swali la sita haraka haraka tukaangalie.
Watu wataka kwenda Spain bwana, watu wataka kwenda Spain bwana muda huu.
Harani.
Tiki taka, swali lingine hilo hapo ndani ya KWEA PIPA. Taja jina la kocha raia wa England aliyefundisha Valencia msimu uliopita.
Na mjomba wangu mmoja mdogo hivi ukimuuliza hilo swali anajibu. Na mjomba wangu mdogo hivi miaka 4 ukimuuliza swali hilo akosi.
Aliyetunga maswali ya wiki hii alikuwa na roho nzuri
Alikuwa na nzuri sana sana. Yaani sasa zako hata Spain bwana. Je, ni Roy Hodgson, Eddie Howe, Gary Neville, na Glenn Hoddle?
Kama jibu lako ni Roy Hodgson, andika moja.
Unaandika moja.
Kama jibu lako ni Eddie Howe, andika mbili. Kama jibu lako ni Gary Neville, andika tatu. Na kama jibu lako ni Glenn Hoddle, andika nne. Kwa hiyo pale kwenye ile karatasi yako tayari unakuwa una majibu yako sita tayari yako mubashara.
Kwa bado majibu mangapi?
Bado mawili tu, Hispania.
Mawili tu, alafu ndo usendi.
Swali la saba.
Utume liende liweze kufika kule likakaguliwe kama vile umelipia na una passport, alafu wewe unakwenda Spain.
Hata kama una passport mpaka saizi mpaka promotion inaisha unakuwa hujachelewa kabisa. Twende tukaangalie swali la saba wasi.
Swali la saba ni hili kama ifuatavyo, au sio bwana? Linagonga visa kwanza.
Leta vitu.
Hilo hapo. Kocha wa mwisho kutoa ubingwa wa La Liga na klabu ya Real Madrid alikuwa ni nani?
Ngoja kwanza. Kwani mtunga maswali wa wiki hii mlikuwa amekula nini au mlimpa nini?
Kuna vitu vitamu alikuwa amekula.
Ana huruma huruma sana, ametunga irada.
Vitu vitamu. Rafael Benitez ndio jibu la kwanza. Jibu la pili Vicente Jibu la tatu ni Bernd
Del Bosque.
Ben
Schuster.
Schuster. Hii sasa majina mengine haya unaweza ukatoa vitu hatari sana. Daudi Jose Mourinho.
Kama jibu lako ni moja, ambayo kama jibu lako ni Rafael Benitez basi ni moja.
Moja Unaandika pale.
Kama jibu lako ni Vicente Del Bosque ni mbili.
Unatupia pale.
Kama jibu lako ni Bernd Schuster ni tatu.
Unatupia pale.
Na kama jibu lako ni Jose Mourinho basi andika nne.
unatupia pale.
Kwa hiyo unakuwa tayari una namba zako saba pale kwenye ule ukanda wa SMS na tayari zinangoja kutuma moja kwa moja.
Swala
Tumebakisha swali hili kwa wewe ambaye una bahati kuwa moja kati ya washindi wanne wa wiki inayokuja na moja kwa moja unaingia kwenye draw kubwa ya kuelekea nchini Hispania. Kwa nini tusipande ndege bwana kuelekea huko?
Wanaita moko, swali Naam.
Wasi. Funga shughuli.
Nifunge shughuli.
Funga shughuli.
Basi tunafunga kwa staili hii.
Ushamchoka
Sasa hivi. Hajanichoka. Sogea kwa huku kidogo sababu maswali yanakuja upande wako hapo. Kidogo. Hilo swali linakuja hapo hapo kwako. Lisije likakaa hapo likagoma watu wakashindwa kuna nini. Umeona hilo? Umeona maneno? Taja jina la mshambuliaji wa Villarreal mwenye uraia wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kongo.
Mwe mnaangalia bwana watu wako hapa kutoka
Hawajui.
Hebu tuone mara moja kwenye majibu.
Jina la kichwa. Samuel Umtiti au Inaki Williams au ni Nabil El Zhar au ni Cedric Bakambu.
Jibu lako ni Samuel Umtiti, andika moja.
Unataka kuliita.
Kama jibu lako ni Iñaki Williams, andika mbili. Kama jibu lako ni Nabil El Zhar, andika tatu.
Unaandika
Na kama jibu lako ni Cedric Bakambu, Andika 4, Unakuwa tayari una majibu yako 8 kwenye uwanja mmoja.
4. Ule mstari umeshamaliza.
Unataka kutaja jibu hapo.
Unaona, leo nilikuwa nataka kutoka.
Mimi jamani, si nimesema tu pale kwamba kama jibu lako ni nani unasema.
Umesema Oh. Haya sasa ushaandika yale majibu yako mbili, labda kwa mfano kama wiki iliyopita ilikuwa ni 2 2 1 3 3 4 4 4. Si umeelewa? Hiyo ni wiki iliyopita.
Pale
Ushaweka pale. Ukishatandaza pale unaandika sasa namba ile ya kutuma ambayo ni nyota 150 nyota hamsa ambayo ni 50 nyota 6 alama ya reli sendi.
No.
Kabla ya kesho saa 6 mchana. Na wewe pia unaweza kuwa ni mmoja wapo ambao unaingia katika draw ile ya watu wanne sasa, ambao katika hao wanne ukichukua wanne wanne mafungu saba wale ndio wote watakuja wapi? Watakuja studio.
Hispania kuzuri bwana.
Spain upo, Spain hatari. Alafu unajua hii season wanaoenda ndio season ambayo inaitwa inatoka spring kwenda summer.
Hebu basi fanya fitna nayo uende sasa.
Mimi nitaenda hata kwenye buti nitaingia. Ndege ina buti.
Fundi mitambo yetu ananiambia kwamba kuna mtu Jeff pamoja na Walter. Pamoja
na Walter. Take lazi.
Fundi mitambo wangu ananiambia moja kwa moja kuna mtu kwenye line ameshikilia line. Kwa hivyo fanya tu ungwana wa kuiachia kidogo ili tuweze kupiga simu basi moja kwa moja tuweze kuzungumza ili watu wote waweze kupata hizi zawadi. Au kama unanisikia hivi sasa nizungumze na wewe moja kwa moja kwenye line. Hello. Kwenye line, hello. Ameshikilia line hiyo moja kwa moja. Wasi.
Naam.
Naam, tayari yuko moja kwa moja hivi sasa kwenye line, sijui kama ananisikia vizuri. Hello. Shwari, inakuaje? Bana, naongea na nani kutokea wapi? Naongea na nani? Harrison kutoka Morogoro.
Ndugu yake Walter.
Harrison.
Harrison HR.
Harrison kutoka Morogoro. Ndugu yake wewe sijui Walter Urio, Walter Harrison.
Juzi tu alikuwa Morogoro.
Hebu niambie, unafuatilia Tikitaka hivi sasa?
Ndio.
Na kama unafuatilia Tikitaka, maelekezo yangu ya awali kuhusu kutoa zawadi yalikuwa vipi?
Ulisema tupige simu, utaotoa, utauliza swali, tutakujibu tupate zawadi.
Kwa hiyo unaitaka zawadi.
Ndio.
Basi mimi na swali dogo kwako. Si ulikuwa unafuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho eh?
Ndio.
Haya, niambie katika msimamo ule wa wafungaji bora ambao tumeutoa mpaka hivi sasa, Antoine Griezmann yuko kwenye namba ngapi na magoli mangapi?
Antoine Griezmann.
Antoine Griezmann.
Moja, moja, mbili, tatu. Yuko na
Ngoja nimuombe, nitamuomba pia fundi mitambo wangu anipandishie moja kwa moja msimamo ule tuweze kuhakikisha wote. Antoine Griezmann anashika nafasi ya ngapi kwenye msimamo na ana magoli mangapi?
Anashika nafasi ya 5 na ana magoli 12.
Nafasi ya 5 na magoli 12. Ngoja tulihakiki hilo. Tulihakikishe hilo.
Ndio.
Naomba msimamo tafadhali tuweze kuona ule wa wafungaji. Tuweze kuona moja kwa moja tujue ni kweli
kama anapatapata hivi.
Kama anapatapata hivi.
Lakini kama anakosea kosea hivi.
Amepatia.
Amepatia.
Amepatia. Basi hongera sana, umeweza kujishindia kofia moja kwa moja kutoka hapa Azam TV. Kama ambavyo unaweza kuona Antoine Griezmann wa Atletico de Madrid kwenye nafasi ya 5 akiwa na magoli 12. Shukrani sana, tutakupigia simu ili tuweze kufahamisha moja kwa moja namna ambavyo unaweza kuipata zawadi yako.
Nimekuelewa, lakini na swali.
Eh?
Na swali langu nataka nikuulize hapo.
Haya, uliza.
Jinsi kwenda Spain. Kuna vitu ambavyo mmenichanganya na jinsi, yani nimeshajaribu kupiga nyota 150 nyota 50 nyota 6 reli, maana maswali ni mchekea, yani Spain inaenda dakika 0 yani.
Aha, maswali ni mepesi kabisa eh?
Ni mepesi, sasa nashindwa kuelewa jinsi ya kuingia ni kujibu maswali.
Basi fuatilia kwenye kurasa zetu zile za mitandao ya kijamii Facebook, nenda Azam TV TZ. Azam TV TZ, www.facebook.com/AzamTVTZ. Kuna maelekezo ya picha iko hapo, lakini hali kadhalika pia nenda Instagram ni Azam TV TZ hivyo hivyo. Kuna maelekezo yanaelezea kwa kina pale, utapata huo utaratibu moja kwa moja. Hivi sasa nakuomba tu achie line moja kwa moja, tutakupigia tukufahamisha namna ya kuchukua zawadi yako, alafu tutarejea kukufahamisha pia vizuri zaidi. Mshindi wa kwanza huyo ni Harrison kutoka Morogoro.
Ambaye yeye anashare ule ubini moja kwa moja na Walter Harrison.
Naam, lakini kwa yeye ambaye pia anauliza wakati tunasubiri mtu mwingine kupiga simu.
Harrison.
Ah, yuko tayari?
Harrison.
Na akakimbia tu.
Harrison tayari ameondoka. Utatumia tu ujumbe mfupi ambao una namba yako moja kwa moja.
Hivi ugumu uko wapi?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Ile namba ya bahati wasi.
Unaona, ugumu hauko. Ile namba ni ile ile, kasema namba kaitaja vizuri. Sema sasa ukishaandika ile namba, yani unachotakiwa wewe kufanya, usiende kule kwenye namba kuandika sijui nini na nini na nini. Wewe unachotakiwa kwanza eneo lako la SMS pale. Wakati sisi tunaongea, unatakiwa uliweke wazi. Umeelewa? Kwa hiyo zile namba unazipanga. Ukishazipanga zile namba unatuma kwenda kwenye ile namba nyota.
Alafu inakuwa rahisi tu.
Inakuwa rahisi nyota 150.
Yeah.
Sasa unaanza kwenda 150 nyota 50 nyota 6 alama ya reli.
Nyota 150 nyota 50 nyota 6 alama ya reli.
Namba ya bahati unaelekea Hispania.
Namba bahati, biashara inakuwa kushni.
Mtazamaji, nikusihi tu uendelee kunipigia simu moja kwa moja hivi sasa kupitia 0746 17 6072, 0746 17, hiyo namba ambayo inapita hapo moja kwa moja. Naomba nipigie hivi sasa moja kwa moja niweze kukupatia hizi zawadi. Tayari nimebaki na zawadi mbili hapa ambazo sijajua ni nani na nani ambaye anaweza kumpatia moja kwa moja.
Sawa sawa.
Na maswali yangu mawili hapa bado, na kama umemsikia Harrison vizuri akizungumza kutoka Morogoro, anakuambia mbona maswali yenyewe mchekea tu alafu watu kama kizembe kizembe hivi. Taendelea kusubiria simu. Line imekamatika na watu wengi wengi.
Kabisa.
Ambacho nakwambia mtazamaji hivi sasa moja kwa moja nitakuwa ninazia maswali yangu mawili ambayo yamebaki na maswali mawili ambayo yamebaki. Takwenda kuyaweka kwenye ukurasa wa Instagram pale. Kuna ukurasa ambao umepostiwa ukiwa umeandikwa Tiki Taka leo tarehe 7. Pale nenda kanijibie swali langu. Iago Aspas anacheza klabu gani na ana magoli mangapi kwenye msimamo wa wafungaji bora La Liga raundi hii?
kwenye La Liga msimu huu?
Iago Aspas anacheza timu gani? Iago Aspas anacheza timu gani? Ana magoli mangapi akishika nafasi ya ngapi kwenye wafungaji bora wa La Liga msimu huu? Lakini swali langu la mwisho, mfungaji bora wa La Liga msimu uliopita anatokea timu gani na alikuwa na magoli mangapi? Hayo ndo maswali yangu mawili ambayo nataka kuona ukiwa unatiririka na comment kwenye ukurasa wetu wa Instagram pale www.instagram.com/AzamTVTZ. Kwenye Instagram pekee hapo tunaweza tukawa nikakupigia simu moja kwa moja ama DM kwenye akaunti yako na nikakufahamisha namna ambavyo unaweza kupata zawadi zako. Wasi, tunamaliza shughuli hapa.
Naam. Ndio.
Dakika yako moja.
Dakika yangu moja ni kwamba watu waendelee kushiriki na watu waendelee kufuatilia Tiki Taka kwa sababu ndio hii KWEA Pipa inakuja na tutaondoka tunaenda zetu wapi?
Hispania.
Spain. Kirahisi tu kwa kujibu maswali na wewe vile vile kuwa mshiriki kwa kushiriki kwenye kipindi, kulipia huduma yako kila mwezi ya kingamuzi chako cha Azam TV kwa miezi mitatu mfululizo, lakini dogo kuliko yote ni kuwa tu na kile na stakabadhi ya kusafiria.
Kile
Kijipaso kidogo dogo tu, Hati ya kusafiria.
Hati ya kusafiria.
Sio ile barua, kuna kile kidogo dogo kile cha kusafiria basi.
Usije ukasikia hati ya kusafiria ukaenda kufuata barua ya mjumbe wa nyumba kumi.
No.
Jeff tumemaliza. Jeff kwa leo tumemaliza. Jeff pamoja na wasi tumemaliza. Umeweza kusikia namna ambavyo palikuwa pamechangamka hapa studio. Mshindi pekee ni mmoja ambaye tumempata, Harrison kutoka kule Morogoro, naye tamfahamisha namna ya kuchukua zawadi yake. Washindi wawili tutawapata kupitia ukurasa wetu wa Instagram, nao wakichukua zawadi zao hapa tutawaona katika kipindi kinachokuja, maoni yao pia pengine ambacho wamekizungumza, lakini pia washindi wa wiki iliyopita tutawafahamisha na wao mtasikia taarifa zao moja kwa moja kwenye Tiki Taka katika wiki inayokuja. Kwa niaba ya wote ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki kwa siku hii hapa ya leo, tukiwa tunapiga nayo story mbili tatu ambazo zinahusiana na La Liga, msimamizi wa matangazo James Samuel pale juu, Pasco Kabombe, lakini director mwenyewe alikuwepo kuhakikisha kwamba moja kwa moja James Ngazi matangazo haya yanakwenda mubashara kabisa. Saddam pamoja na TC Timo Chelula mtoto wa Mlali nao walikuwa wakihusika moja kwa moja. Mimi naitwa Hashim Ibwe, nilikuwa na Walter Harrison, Jeff Lea pamoja na Wasi Zila au Wasi Wasi katika ile promotion ya KWEA Pipa kuelekea Hispania. Mpaka wakati mwingine, endelea kuangalia Azam TV. Ciao.
Neymar makes his way to the basket.